Nikukaribishe kwenye safari takriban dakika 15 au 20 inayotupa mwelekeo wapi tunaelekea. Tulipotoka panajulikana. Inawezekana ndo mara ya kwanza unantazama, hujui tumetokea wapi, lakini unaweza ukaandika ushuhuda wa dawa ya 4A9 au ushuhuda wa 4A9. Utaona Watanzania wa bonde la Kilombero wakizungumza namna gani wamepata mafanikio mazuri katika safari ya afya yao, namna gani wameondokana na changamoto zinazowakabili katika safari ya maisha yao, namna gani wameimarika katika safari ya maisha yao. Ni mawazo ya Mtanzania mwenzao ambao hayuko katika mkoa wao, alikwenda kutafuta jawabu litokuwa bora katika safari ya maisha ya Waafrika na wasiokuwa Waafrika. Tunafarijika tulioyaona, tulioyasikia, yanatupa mwanga mzuri pasipo shaka yote ile kusema tuna kila sababu ya kujivunia, tuna kila sababu ya kusema tumeweza. Wakati tunayasema hayo, tunajua porojo za baadhi ya wenzetu waliokuwa ndani na waliokuwa nje, tunajua mitazamo yao, nafsi zao. Tunashukuru sana mitandao ya kijamii inatuonesha tulivyo kama timu ya 4A9, inatuonesha walivyo kama Watanzania wenzetu au wasiokuwa Tanzania wenzetu, uwezo wao, nguvu yao, mitazamo yao. Inawezekana ukawa huelewi T.R.Msigwa leo anakusudia kusema nini. Umakini wako, utulivu wako unaweza ukawa ni rahisi zaidi kuweza kuelewa na kunufaika kile anachokisema T.R.Msigwa. Nilijua ni ngumu na itakuwa ngumu, lakini nilijua pasipo shaka yote ile nitashinda, kwa sababu tunachofanya tuna hakika nacho na tunajua tunachokifanya. Najua, nafikiri na wewe unajua zaidi kuwa sio wote, lakini kuna watakaowahi na kuna watakaochelewa, lakini ushindi ni lazima. Wanaotaka kukupiga jiwe au kutupiga jiwe ni tabia za Uafrika, ni mitazamo ya kiwivu na kutokuwa na mitazamo madhubuti, umimi na ubinafsi. Lakini vitu kama hivi haviwezi vikakosa duniani, lazima viwepo. Visitukatishe tamaa, visikukatishe tamaa. Lazima ufanye unachojua na ujue unachofanya. Leo tumehama awamu ya kwanza, tumehama awamu ya pili, tunakwenda awamu ya mwisho. Leo